Alimjia Yesu akamsihi sana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana yu hawezi. Akida mmoja alimjia Yesu akamsihi sana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana yu hawezi. Imani ndilo jawabu la yote. Mwambie Yesu unalohitaji. Shida, magonjwa na huzuni zote, yeye atamaliza yote. Imani ndilo jawabu la yote. Mwambie Yesu unalohitaji. Shida, magonjwa na huzuni zote, yeye atamaliza yote. Kuomba kwake mwenye haki, hakika kwafaa sana. Mapepo yatoroka, vipofu wataona. Mtazame Naamani, jemedari mkuu wa vita, alitakasika ukoma wake. Kuomba kwake mwenye haki, hakika kwafaa sana. Mapepo yatoroka, vipofu wataona. Mtazame Naamani, jemedari mkuu wa vita, alitakasika ukoma wake. Imani ndilo jawabu la yote. Mwambie Yesu unalohitaji. Shida, magonjwa na huzuni zote, yeye atamaliza yote. Imani ndilo jawabu la yote. Mwambie Yesu unalohitaji. Shida, magonjwa na huzuni zote, yeye atamaliza yote. Mungu wetu aweza, hakuna linalomshinda. Sikio lake si zito, asiweze kusikia shida zetu mbalimbali na mateso yetu yote, yeye atakubariki popote. Mungu wetu aweza, hakuna linalomshinda. Sikio lake si zito, asiweze kusikia shida zetu mbalimbali na mateso yetu yote, yeye atamaliza popote. Imani ndilo jawabu la yote. Mwambie Yesu unalohitaji. Shida, magonjwa na huzuni zote, yeye atamaliza yote.
Mioyo yenu ijawe na furaha na upendo na uaminifu. Angalia msije yumba yumba, dunia ina waya waya. Mioyo yenu ijawe na furaha, upendo na uaminifu. Angalia msije
Mwisho wa mwezi au Jumapili ya mwisho wa mwezi huu. Na mada kuu ambayo ilikuwa inatuongoza katika masomo haya yote ni juu ya msingi wa ustawi na usalama wa familia. Msingi wa ustawi wa familia. Na somo ambalo lilituongoza tangu mwanzo, somo kuu lilikuwa linatoka katika Yoshua mlango ule wa kwanza mstari wa 8. Nafikiri tulishalisoma, kwa hiyo kwa sababu ya muda leo hatutalisoma. Mada ndogo ambayo inatuongoza kwa juma hili la 4 inazungumzia habari ya kumiliki pamoja. Mwambie mwenzako kumiliki kwa pamoja. Kumiliki vitu vyote kwa pamoja katika familia. Ndilo somo au mada ndogo itakayokuwa nayo kwa leo. Na somo ambalo masomo yanayotuongoza katika mada hii ndogo kwa siku hii ya leo, somo la kwanza ni kutoka Wafilipi, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, mlango ni ule wa pili mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Wafilipi mlango wa pili mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Wafilipi 2:1-4. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwapo ushirika wowote wa Roho, ikiwapo huruma yoyote ya rehema na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Amen. Tafadhali kae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Kama ambavyo nimesema, tumepewa mada ndogo leo ambayo inazungumzia habari ya kumiliki kwa pamoja. Kumiliki kwa pamoja katika familia. Jumapili iliyopita katika mfululizo wa masomo yetu tuliona jinsi ya kujenga na kuimarisha imani ya Kikristo katika familia zetu. Jinsi ya kujenga na kuimarisha imani ya Kikristo katika familia zetu. Imani ya Kikristo ni moja ya nyenzo muhimu za kujenga, kukuza na kuimarisha familia zetu za Kikristo. Na leo kama ambavyo nimesema, tutaangalia pia baraka za kuwa na mipango ya matumizi ya pamoja ya rasilimali za familia. Ndio hiyo tumiliki kwa pamoja. Na katika kumiliki pamoja, basi tuwe na mipango ya pamoja katika familia, mipango kwa ajili ya mapato, mipango kwa ajili ya matumizi na mipango kwa ajili ya kutumia rasilimali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia tuwe na tuone baraka ambazo zinapatikana kwa ajili hiyo. Kwa kuwa masomo haya yameandaliwa kwa njia ya sisi kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu tunazungumzia mambo ambayo ni hali halisi katika familia zetu, nitaomba tutashirikiana kwa pamoja kuzungumzia habari hii, na nitaomba kabla ya kuona zile baraka ambazo tunazipata kwa sababu ya kupanga mipango yetu pamoja, kwa sababu ya kumiliki pamoja, lakini tuangalie kwamba ni kwa nini tunashindwa kumiliki pamoja. Ni kwa nini tunashindwa kupata baraka hizi kwa pamoja? Ni kwa nini tunashindwa kukaa pamoja, kupanga kama familia, baba, mama, watoto, maana watoto wako katika familia pia. Ni kitu gani ambacho kinatufanya Kuweza kumiliki kwa pamoja. Na ninaomba hapa basi, tuna vipawa vingi vya watu wa Mungu, na nyie Kingereka najua mnafahamu wengi, tushirikiane pamoja kuona je, ni changamoto gani ambazo zinafanya sisi familia za Kikristo tushindwe kumiliki mali zetu kwa pamoja na kuweza kupanga taratibu zetu kwa pamoja. Ninaomba hapo ni mpeleke niweke kwenu tuweze kushirikiana katika hili. Nitaomba mzee wa usharika utatusaidia, kama tukipata mtu ambaye anahitaji kuchangia basi apate kipaza sauti ili tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Wa kuambatana pamoja. Jambo la kwanza katika mada hii ambayo pia imebeba fursa kubwa kwa habari ya familia, tukisoma kwenye kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 5 mstari ule wa 31 anasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa wawili, watakuwa mwili mmoja. Kuna kitu kikubwa sana katikati ya neno hili ambalo ni fursa kubwa kwa jamii na haswa kwa kanisa, kutokuachana katikati ya jambo la umetoka kwa wazazi na kuambatana. Hapa kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana, na mimi nimeona kuna kitu ambacho pia Mungu anatukumbusha au Mungu anahusisha katika mada hii kama jamii, kama kanisa, kufika mahali kutambua swala la kuachana. Kuna watu ambao pia wanaweza wakawa kwenye jamii au ndoa, lakini hawajaachana na kunakosababisha kutokufikia hatua au hatima ya maisha ya kiroho ili tuweze kufikia lengo. Lakini jambo la pili katikati ya hapa, Paulo anasema hapo chini mstari ule wa 33 anasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Athari kubwa ambayo tunaiona kwa habari ya ulimwengu wa roho, ukikuta kuna jambo linatokea la kutokuwa pamoja, kuna mahali ambapo mke amekosa kumstahi mume wake au mume amekosa kumstahi mke wake. Hapa ndipo kunatokea habari ya kutokuambatana kiroho na pia kiuchumi na kuweka mipango pamoja kama mchungaji alivyosema. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachokiona hapa, kwa kweli mada ni pana na inahitaji Mungu atusaidie, kwa sababu lengo kubwa la kiroho kufikia hatima, kuna fursa kubwa ambayo adui anapambana nayo ili kutuondoa kwenye kusudi la kutokuwa mwili mmoja, na tukikosa kuambatana, adui anamiliki kwenye vitu vingi sana, haswa kwa habari ya roho, haswa kwa habari ya kufikia lengo. Na shetani apigane na mtu ambaye hajabeba kitu. Wa Kristo mlio mahali hapa, shetani anapambana na mtu ambaye anajua kuna kitu ambacho anatamani kufikia, hapo ndo anapambana nao, na hawezi kunyoosha kidole mahali ambapo hapana kitu cha Mungu. Ukae ukielewa, kama umekaa kwenye kiti hapa, hicho ni kitu cha pekee sana. Shetani anapambana na mtu ambaye hajabeba chochote, lakini anapambana na mtu ambaye ana kitu fulani ili kuondoa uwepo wa Mungu. Na Mungu atusaidie ili katikati ya hatua hii tuweze kustahimili, kubebana, na usikose kumstahi mwenzako. Ndiyo roho ya umoja inatokea hapo na matunda ya kiroho. Amen.
Tumpe makofi matatu pamoja.
La kwanza ni ubinafsi. Mtu anaona kama alicho nacho ni chake mwenyewe. Kama ni baba anasema nimetumia jasho langu kwenda kutafuta, kwa hiyo hicho ni changu, siwezi kutoa kwa nini? Labda kama utakuta labda mama hafanyi kazi, labda kwa jirani, anamwona kama tu yeye ni goalkeeper, na tumekatiwa majina mara nyingi kuitwa goalkeeper, labda kwa vile hatuleti fedha nyumbani, lakini tuna kazi nyingi ambazo tunafanya nyumbani wakina mama. Kwa hivyo ubinafsi wa wanaume mara nyingi wachache, sio wote zamani, unafanya Au kutokuwa na ule umoja. Pili ni ule utapanyaji. Huo umekuwa ni ugonjwa mkubwa sana. Mungu amekupa kidogo sana, lakini unakitapanya sana kwa mambo ambayo hayafai, tena ya ubinafsi, ambayo anapoteza kipato. Kwa hiyo hilo linaleta chuki. Kwa nini tumepata kidogo, badala ya kukileta tutumie kwenye familia pamoja, unakitumia wewe mwenyewe kwa mambo ambayo hayapendezi Mungu. Kwa hiyo linaleta farakano, linaleta chuki na kutokutumia vitu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba tumpe makofi. Amina.
Jambo lingine ambalo linachangia kutokuwa pamoja kwenye kukusanya mali za familia au jamii ambayo inatuhusu, kukosekana kwa uaminifu. Unakuta uaminifu hamna kwenye familia au kwenye ndoa. Kwa hiyo unakuta baba akishaona mama si mwaminifu anafanya peke yake, mama akimwona baba si mwaminifu anafanya peke yake. Kwa hiyo ule kukosa ule uaminifu unafanya mali za familia zinasambaratika. Kwa hiyo kwa sababu kwa kukosekana kwa ule umoja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni hali ya kiuchumi. Unakuta uchumi wa familia umeyumba, baba hana na mama pia hana. Sasa baba hawezi kukusanya familia ambayo tunapanga kwa sababu ya kujenga nyumba au ya kununua kitu fulani. Hamwezi kukaa kwa sababu tayari hauna cha kuambia watoto, huna cha kuambia mke. Au unakuta mke uchumi upo, baba anaona aibu kumwambia mama njoo tupange, kwa sababu yeye ni kichwa cha familia. Na kwa sababu ni kichwa cha familia hawezi kukaa kama baba na yeye ameshaambiwa ndio kichwa, mama ampangie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule uaminifu ukiwa kwenye familia, lazima hata kama ni mama anacho, mtapanga pamoja na mtafanikiwa, na kama ni baba anacho atapanga na mtafanikiwa. Watoto wakifanikiwa, mtaitana, mtakaa pamoja, mtapanga na mtafanikiwa. Amen.
Asante sana.
Yaani ili vitu vikae sawa, mwanamke asimame kwenye nafasi yake, mwanamke asipande juu, akae kwenye nafasi yake. Kama baba ametoka nje ya uwepo, mwanamke anakuwa na sababu ya kumrudisha. Na mwanamke ukiona kwamba unazo na mwenzako hana, umeshaharibu kabisa, kwa sababu hata kama mwenzako hana, wewe mwanamke una siri, unaweza kumsaidia yule mwenzako, mnakaa kwenye level, mtu hatajua kwamba jana nini kutokana na wewe mwanamke. Lakini kama ukishaona wewe mwanamke una hela au una uwezo au unajiona, ukashusha ile hadhi ya mwanaume, kila kitu kitaenda tofauti. Yule baba atatoka atapeleka kwa mwingine, watoto hatajua nani mali za baba hata siku hiyo. Baba ataenda benki mwenyewe, siku akifa yule awara anaenda kuchukua pesa benki zote, wewe unabaki hapo, watoto hawapati haki kabisa. Lakini mwanamke ukisimama kwenye nafasi yako, yaani mambo yataenda vizuri kabisa. Alafu mtangulizeni Mungu. Mungu ndiye kila kitu, atamaliza, atasawazisha.
Asante sana Maaskofu Martin. Nashukuru sana sana sana. Unajua, yaani nimefurahi kwa sababu hiyo pointi imetoka kwa wanawake wenyewe na sio kwa wanaume watulaumu, lakini ni wanawake wamefanyaje? Wametambua nafasi yao kwamba kuna kichwa na kuwa kichwa sio sababu ya kunani ya kama umepata nguvu mwanamke ya kiuchumi kuweza kumkandamiza au tunafurahi kukuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe.
Mimi kwa mtizamo wangu naona yote hii iko kwenye Hosea 4 mstari wa 6 sehemu ya kwanza, kwamba watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Hiyo ndio msingi wa vyote hivi. Ubinafsi kwanza, kuna neno kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa yote. Ubinafsi ni kukosa maarifa. Ugomvi ni kukosa maarifa. Yaani yote yale, kukosa uaminifu ina maana ni maarifa umekosa. Kwa huo uovu wote unaofanya ni kukosa maarifa na kutokumcha Mungu, kutokumtii Mungu. Ndio maana sasa hivi yote unaweza kutaja mengi tu, ubinafsi, sijui nini, ubabe, umame na vitu vingine, na tunajua kwamba uzito wa mtu ni nini? Ni kichwa, na ujinga ni kutokujua.
Ndio maana sasa hivi hata kinachoendelea hapo ni kuondoa huo ujinga, ni maarifa ambayo jamii imekosa, ndio haya yanatakiwa kuiingiza sasa hayo maarifa ili kuzinduka, kwa sababu watu kutokumcha Mungu ni kukosa maarifa chochote kile. Kwa hiyo swala ni kuwapa watu maarifa, kuhimiza watu wapate maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa yote. Yote yanayofanyika ni kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante, tumpe makofi. Barikiwe sana na Bwana kwa neno zako. Asante kwa hekima zako. Asante. Naona kuna mama mmoja hapo, sasa tutoe nafasi kwa mmoja tu, kwa sababu kuna mengine pia tutaendelea naye na muda wetu sio rafiki sana. Nashukuru. Baada ya hapo kuna mama hapo, tutaanza naye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi katika kuchangia mada hii naongozwa na neno kutoka Mwanzo 37 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kifamilia, sisi wazazi tunakosea tunapowapendelea baadhi ya watoto. Tusiangalie baba na mama tu. Unaweza ukajalia watoto wanne au watano, ikatokea mmoja unampendelea sana. Yusufu alipata jaribu kubwa sana kutokana na ndugu zake. Ni dhahiri moja kwa moja familia ile iliyumba baada ya kuletea ile vazi la damu kwamba huyu amelaliwa na simba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kushindwa kumiliki na kutawala kifamilia, nyinyi wazazi mnaweza mkashindwa kujigawa. Mama anampenda huyu, baba anampenda huyu. Amen.
Asante sana. Naomba.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye masomo ya unyumba. Unyumba ni mke na mume, na hawa wote wanatakiwa waishi maisha yanayoendana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Ibrania mlango ule wa 13 mstari wa 4 unasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nafikiri mwanzo wa machafuko yote yanatokana pale kwa kutokuheshimu ndoa. Huo ndio mwanzo wa mahangaiko na mateso mengine yote yanayotupata kwenye maisha. Lakini kuheshimu ndoa yako, ukajua mimi ni mwanandoa, niishi kwenye ndoa, utaachana na mambo mengi sana. Maana neno limesema waasherati, wazinzi na wengine wengine machafu machafu tunaambiwa yasitajwe kwenye ndoa. Lakini sasa utakuta ndoa imekuwa na watu wengi, lakini waliosimama madhabahuni wawili tu, lakini maisha ya wanandoa wanakuwa wengi. Hiyo vurugu ni changamoto kubwa sana kwenye maisha yetu, lakini tukitulia, Mungu atakuwa upande wa ndoa zetu, atatulea vizuri na kutuongoza na kutusaidia na kutuinua na kututetea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tudumu vizuri kwenye ndoa zetu, tuziheshimu ndoa, ndio mwanzo wa maisha ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba tupe kwake ya kushiriki kukaa pamoja. Naomba nitaje kutaja tu kwa sababu karibu zote nimeshazisema. Bwana Yesu asifiwe. Ubinafsi, ukatili, ulevi unachangia sana, uzururaji, uvivu. Uzururaji ndio uvivu, sio wivu, kama ambavyo sema kuna wakati mwingine wazazi tunajaribiwa kubagua watoto, na mara nyingi sana wakina mama, najua hapa Kiafrika maeneo haya tunasema kuna ndeanka, kuna mayanka. Mama anakuwa upande wa nani? Wa ndeanka, anasema huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Kunakuwa na kitu cha namna hiyo, kitu kidogo sana, lakini kinaleta Kile unaweza kunisaidia nini? Wengine mpaka amemdharau na mume wake kwa sababu hajampa fedha kama nani. Mae wewe osho hiyo hawezi. Jamani, kuna makabila mengine kumbe ndani naingia. Kumbe njoo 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 kijana wangu mpendwa, kuna na maji ya kunawa uso hapa, lakini baba hajafanyaje? Hii ni dhambi kubwa. Kupendelea wivu. Na hata wakati mwingine ubinafsi, kuna wamama wengine pesa yake haijulikani na baba, kipato chake hakijulikani. Yeye ni kutoa vitenge tu na kujenga kule nyumbani kwa wazazi wake, hajajua kwamba hapo alipo ndio nyumbani kwake, anaenda kujenga kwa nani? Mkajenge, sijakataa, lakini mkajenge pamoja kwenye mipango yenu ya pamoja. Kama mnaona kuna sababu ya kuwasaidia wazazi, wazazi wote kwa pamoja mkae, jamani, fungu hili twende sasa tukamsaidie, kuna changamoto fulani pale kwa baba mzazi, kwa baba mkwe, twende tukafanye pamoja. Na mimi nafikiri kichwa mama ni msaidizi. Msaidizi tumelitafsiri wakati mwingine kwa namna ambayo imekuwa tofauti, lakini msaidizi ana nafasi kubwa sana, sio kujikweza, lakini ni kusaidia tuweze kwenda katika nini, njia ipasayo. Katika Biblia neno la Mungu ambalo linafanana na mwezeshaji au ambalo mwezeshaji ana au mwanamke anaitwa msaidizi, ni kama Mungu alivyoitwa msaidizi au alivyokuwa msaidizi wa taifa la Israeli. Aliliwezesha taifa la Israeli hata kutoka katika nini? Utumwa. Mwanamke una hiyo nafasi kuwezesha, sio kuanza kujigamba na kusema kama sio mimi huyu hakuna kitu, kila kitu ni mimi hapa nyumbani, bila huyu mimi ni jina tu. Mwanamume mwingine akasema mwanamume suruali. Ni yeye ndiye ni mlinzi wako pale nyumbani, amekupa jina. Na lakini kwenye Biblia pia tumeandikwa kuna kipindi kitakuja mtu utatamani hata kusema wewe niitwe tu kwa jina lako, lakini tusifike hapo, maana hapo ni mahali pabaya. Tufike mahali ambapo tuko pamoja, mwili mmoja. Nasema mwanamke ana nafasi kubwa sana, na baba anatakiwa asimame vizuri kwenye nafasi yake, mama asimame vizuri kwenye nafasi yake, mke kwenye nafasi yake, mume kwenye nafasi yake. Msaidizi, ukiona kwamba Mungu amekujalia kipato chako kikakaa vizuri, ni neema ya Mungu, Mungu amepitisha kwako. Kisikupe kiburi ya kuona kwamba huyu sasa hasi kitu, lakini hata kama ni baba, mwite, mwambie, si unafahamu unakaa naye chumbani au mlishatengana kule chumbani, sio Kingereka. Mwambie baba, kuna baraka nimeipata hapa, si unajua kwamba tunafanya fanya hii kazi, kwa hiyo kuna hiki kipato ambacho nacho, hebu tukae pamoja, tufanyeje? Tupange. Hata kama ana shilingi 1,000 na wewe una milioni, kaeni pamoja, pangeni pamoja, muombe pamoja, msaidiane pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kipato kisiwe sababu ya sisi wakina mama wadharau wenzi wetu, na tusiwe na ubinafsi, lakini tuweze kupendana pamoja. Na haya yote, ubinafsi, ukatili, ulevi, uzururaji, uvivu, wizi, na wengine kuna wizi. Unajua kwenye familia kuna wizi, kuna watu wanajiibia wenyewe, lakini sio hapa KingerekaParish TV, na hata kama ni KingerekaParish TV hawako hapa. Yaani mmevuna vizuri mahindi yenu na maharage mmeweka ndani. Baba akienda sokoni, baba ana kiu kidogo, anaenda pipa inafanyaje? Inapigwa chini, unaondoa kidogo kidogo kidogo. Sasa mama, siku nataka kwenda kusaga, si unakusanya nguvu kwa ajili ya kuangusha pipa. Ukifanya hivi usipokaa vizuri, kwa sababu halina nini, uliotarajia kwamba nguvu inayotakiwa kwa ajili ya hili pipa ni hii, unapovuta kumbe mahindi hamna tena, pipa linafanyaje? Linakubeba wewe. Wapendwa, Mwingine akaenda mbali zaidi, akaona nimeshamaliza huko pipa moja limeisha kabisa. Sasa hapa dawa ni nini? Kujaza maji. Akajaza kwenye pipa moja, akajaza huko nini? Maji. Ili likishikwa hivi mtu asije akafanyaje? Akasema kumbe hamna tena kitu. Sasa siku ya kuja kunani tena ni siku anataka kwenda kuuza labda wafanye kitu fulani, hakuna nini. Na haya yote yanatokea kwa sababu hatuna mipango ya pamoja. Lakini source, sababu kubwa, na hii nasema ni dhambi, najua ni dhambi. Sababu kubwa ni kwamba Kristo, neno halijapata nafasi katika maisha ya wahusika. Kristo akiwa katika maisha yetu, akiwa katika nyumba zetu, na nyumba nyingi nimeona kwamba Kristo ndiye mkuu wa nini? Wa nyumba yetu. Naomba Mungu atusaidie hilo neno likawe kweli, kwamba Kristo akiwa mkuu wa nyumba yetu, tukalifahamu neno ambalo linatufundisha kila kitu katika Biblia. Jamani, kuna kila kitu, mpaka yale ambayo yanatokea sasa hivi tunashangaa kwamba ni nini hiki, kwenye neno yapo na yanatuasa ili kipindi hicho kitakapotokea tujue jinsi ya kuenenda na kukaa katika kusudi la nani? Kusudi la bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine bali mtazidishiwa, bali na hayo mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili hata katika nyumba zetu Kristo akainuliwe. Kristo akiinuliwa, akipata nafasi katika maisha yetu, akipata nafasi katika kusudi lililomleta hapa duniani, kwamba tuwekwe huru kwenye familia zetu, tuwekwe huru kwenye kazi zetu, tuweze kukaa pamoja. Haya yote yote haya yatakuwa ni ya furaha, na hata mkinywa uji wa chumvi utakuwa mzuri tu, na tena hamtakunywa uji wa chumvi kwa sababu mko pamoja na mwenye baraka, naye atafanyaje? Atawabariki. Bwana Yesu asifiwe.